Promover TV, a home of testimonies.
Sasa kesho tutakuwa tunaangalia kipengele kikubwa na muhimu, uje mapema. Tutakuwa tunaangalia vikwazo vya uamsho, na nitakuwa nataka nishuhudie kitu kimoja, jinsi kuzimu inavyoshindana na uamsho wa mwanadamu. Hapo ulipo, Mungu alikujua tangu haujazaliwa na alijua wewe ni nani. Na kuna mwingine maisha yako huwa unayaona ndotoni, lakini hayatokei. Kwa nini yasitokee? Huwa kuna vikwazo vya uamsho. Kesho tutakuwa na maombi ya vita, tunashindana na vikwazo vya uamsho. Kama Bwana aishivyo, akakupe kushinda na zaidi ya kushinda. Na tutakuwa na ratiba ya kuombea watu. Ile ratiba itaanza saa 4 kamili, lakini kutokana na mazingira ya huku tutamaliza saa 7 kamili ili tupate muda wa kwenda kujiandaa na kurudi. Amen. Kwa hiyo ninakuomba wewe unayetamani tuongee na tuombe pamoja, jitahidi saa 4 uwe umefika wapi? Hapa kanisani. Kuna watu wengine huwa mnajikuta mnaishia kulalamika kwa sababu moja: tumekuwepo tangu saa 4, wewe unakuja saa 7, ambapo mchungaji sasa ameshasema twende tukajiandae na ibada, wewe ndo unafika unasema na mimi niombewe. Sasa ukifika muda huo, bado mchungaji atakuwa rohoni akikwambia tukutane kwenye ibada. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wewe unayehitaji kuonana na sisi kwa ajili ya maombi, jitahidi sasa. Tutakuwepo hapa saa 4 mpaka saa 7. Lakini saa 11 ni ibada. Ibada tunaombea watu wote official, lakini huduma ya maombezi ni saa 4 asubuhi mpaka saa 7. Bwana akubariki. Nawapenda katika jina la Yesu.
Lakini kesho kama alivyosema mhubiri, na tunatamani kila mmoja angekuja, lakini tunataka tuwe na utaratibu. Hiyo saa 4 mpaka saa 7 aweza akaomba na kila mmoja. Kwa wale ambao unaona kabisa una jambo ambalo ni very critical, ni muhimu sana maalumu, basi fanya hivyo na Mungu atakubariki. Lakini tuwasiliane. Kama ukinipa majina, mimi nilikuwa nimesema wale walionipa majina jana, lakini kama kuna mtu mwingine tutaweka huo utaratibu kwamba tutakuwa na watu wachache ili wapate kuzungumza. Tukiwa wengi, hata wale wenye shida kubwa hawatapata nafasi. Mungu wa mbinguni awabariki na Bwana awabariki sana.
Promover TV, a home of testimonies.